Miongoni mwa story ambayo imekuwa ikienda viral ni ile ambayo imekuwa ikimhusisha Lulu Diva pamoja na Wema Sepetu, kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Lulu Diva kutoka kimahusiano Sepetu, kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakishangaa sana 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 sana. Tunafahamu kwamba Whozu na Wema Sepetu ni watu ambao wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, na hii ilianzia kwa Juma Lokole ambaye alidai kwamba alipata taarifa kutokea kwa watu wengine pia kwenye kibao kata, zile ngoma za Uswahilini ambazo tumeona hivi karibuni zimekuwa zikitrend sana kwa upande wa Dar es Salaam. Kwa hiyo akapata taarifa kwamba Lulu Diva anatoka kimahusiano na Whozu ambaye ni mpenzi wa Wema Sepetu, kitu ambacho kilimfanya Juma Lokole akaamua kumpigia simu Wema Sepetu na akamuuliza kwamba hizo taarifa ambazo amezisikia je, ni za kweli? Kuna namna fulani hivi Wema Sepetu pia ni kama akawa anajaribu kuzungumza na kusema kwamba hata mwenyewe haamini kilichotokea kwa sababu Lulu Diva ni mtu wake wa karibu kabisa, inawezekana vipi tena aweze kumzunguka kutoka na Whozu? Lakini Wema Sepetu pia ina habari zaidi na kudai kwamba ni kweli hayuko sawa na Whozu, licha ya kwamba kuweka wazi kwamba ni nini ambacho kimesababisha mtafaruko wao au wasiwe sawa kati yao pia. Lakini baadaye Juma Lokole akaamua kumpigia simu Lulu Diva. Lulu Diva baada ya kusikia Juma Lokole anataka kumuuliza kuhusiana na masuala ya yeye kuwa kwenye mahusiano na Whozu, akawa anakwepa, hataki kuelezea zaidi, na ndicho ambacho kilimfanya aweze kwenda kwenye Instagram na kuweza kuandika kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa kupitia kwenye akaunti ya Instagram ya Lulu Diva ameposti picha yake, alafu kwa mbele pia kuna maandishi ambayo ameyaposti. Ngoja kwanza nianze na kile ambacho alikuwa amekiandika. Ameandika kwamba asalamu alaykum. Kwanza nasikitishwa sana na namna ambavyo brandi zetu wasanii wengi wa kike zinahusishwa na mambo ya ugomvi, kusalitiana na mengine yasiyofaa. Wakati mwingine watu tu wametuvika vazi lisilovaa. Kwa vyovyote vile, ifike mahali mambo haya yaishe na tuwekeze kwenye kuheshimiana zaidi. Kwa mantiki hiyo, jambo hili nitalisemea leo kwa mara ya mwisho, ikiwa ni kwa sababu ya heshima ya mashabiki zangu na jamii yangu kwa jumla. Mimi kama msanii ninayeheshimu jamii yangu, nyakati kama hizi nadhani nawajibika kuelezea ukweli. Iko hivi, nimeona kwenye ukurasa wa Juma Lokole hapa Instagram ikipikwa kwamba nimemzunguka rafiki yangu ni kitu kibaya cha hovyo. Kimesemwa mara nyingi, nimeeleza ukweli mara nyingi, lakini sijui kwa nini watu wanaendelea kulipotosha. Kwa mara ya mwisho nasema Whozu ni mwanamuziki kama mimi, na zaidi ya yote ni rafiki niliyefahamiana naye siku nyingi kabla ya yeye Whozu kuwa na mahusiano na rafiki yangu. Kwa bahati nzuri, rafiki zangu hao wawili walianza mahusiano, nikafurahi sana. Bahati mbaya, katika kutofautiana kwao ni kawaida kwenye mahusiano. Kila mmoja ni kama alitaka niwe upande wake na mimi sikufanya hivyo. Wote ni rafiki zangu. Kilichotokea mara ya mwisho, mimi nilikuwa katika kupishana na rafiki yangu, na katika wakati huo nadhani hakuwa sawa sana na mpenzi wake Whozu. Nafikiri rafiki huyu alitarajia mimi na Whozu hatutakuwa katika maelewano kwa sababu zao ambazo wao. Kwa ufupi, mimi na Whozu hatukuwahi kuwa na mahusiano au jambo lolote lile la kimapenzi. Urafiki huu haukuja baada ya mahusiano yake, hivyo hauwezi kufa kwa sababu zinazohusiana na hilo mahusiano yao. Labda kama Whozu angekuwa amefanya jambo baya kama kumpiga mtu au lingine la kiunyanyasaji. Mimi na aliyekuwa rafiki yangu tulipishana kwa sababu ya mambo mengine kabisa ambayo sioni haja ya kuzieleza mtandaoni. Hata hii nimelazimika kwa sababu naona jina langu linashambuliwa. Hili la Whozu naona ni katika kunitafutia ubaya tu mbele ya jamii, kama inavyosemwa kwamba ukitaka kumuua mbwa unampa jina baya. Mwisho, urafiki unaweza kufa lakini usio mwanzo wa uadui. Kila mtu aendelee na maisha yake bila sisi kutafutana ubaya. Lakini katika kile ambacho ameambatanisha kwenye picha yake ameandika kwamba not everything deserves reaction. Some peace comes from staying silent, from not proving, not explaining. People will misunderstand you, twist your intentions and walk away when you expected them to stay. But that is okay. You don't owe everyone access your energy. Sometimes maturity is knowing when to respond and when to simply protect your calm. Akiwa anamaanisha kwamba sio kila kitu unatakiwa kujibu. Mara nyingi zaidi amani inakuja kutokana na ukimya wa mtu na sio kuwathibitishia watu au kuelezea kwa watu. Lakini watu pia wanaweza wasikuelewe. Wakati mwingine pia inabidi utembee sehemu ambayo wao walikuwa wanaamini kwamba pengine ungesimama. Ni sawa, usiruhusu kila mtu pia aweze kukujua. Na ndio maana mara nyingi zaidi unaambiwa kwamba ukomavu wa akili ni kujua muda gani wa kujibu na muda gani wa kuwa mtulivu. Haya bana, hicho ndicho ambacho kimejibiwa na Lulu Diva kupitia kwenye akaunti yake Instagram, na hii ni mara baada ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea kuhusishwa kwenye yeye kutoka na Whozu, ambaye tunafahamu kwamba Whozu ni mpenzi wa Wema Sepetu. Mtazamo wako ni upi? Usiache kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube pamoja na taarifa zingine pia ambazo utakuwa ukizipata hapo hapo kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma.